Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo nilikuwa nimefunga safari kutoka Dar es Salaam, sasa naelekea Arusha. Je, ni nini kiliweza kujiri huko Arusha? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 4. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Kwenye mida ya saa 2 hivi za usiku, mimi na abiria wenzangu tukawa tumekanyaga katika ardhi ya jiji la Arusha, ambapo kwangu mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika. Nilitabasamu kwa furaha pale nilipochungulia dirishani na kumwona kaka akiwa anatazama kila abiria aliyekuwa anashuka katika basi lile. Hapo hapo na mimi nikaanza kuzihesabu hatua za taratibu kuelekea zilipo ngazi za basi lile. Nikazikanyaga kwa uangalifu huku nashuka chini, na kitendo cha furaha kikatokea kwangu. Kitendo hicho kilikuwa furaha sana wakati kinatokea muda ule. Ila kama ningelijua wala nisingelisema na kufurahia kwamba kile kitendo ni cha furaha. Kitendo chenyewe kilikuwa ni kuikanyaga ardhi ya Arusha, jiji ambalo linasifika kwa kuwa na vitendo vingi vya kihalifu kulikoni miji yote ya nchi hii pendwa ya Tanzania. Jiji lile pia lilisifika kwa kuwa na bei za juu katika vyakula kuliko kitu chochote. Jiji lenye mahoteli na kumbi kubwa za kuvutia, na ni jiji lenye madini hadimu ya Tanzanite pamoja na vivutio vya kitalii. Welcome to Arusha, ndivyo kibao cha kile kituo cha mabasi kilivyokuwa kinasomeka. Basi kaka hapo aliponiona alitabasamu na mara moja alikuja pale nilipokuwa nimesimama kabla sijaanza hatua zangu kumwelekea. Aliponifikia akanikumbatia kwa furaha sana na kunisalimia kwa amani tele mno. Nami nikarudisha fadhila hizo sawa na alivyofanya yeye. Akachukua begi langu la nguo kisha akaanza safari ya kutoka katika lile eneo cha kituo cha mabasi yatokayo mikoani. Kakangu huyu yeye alikuwa ni mchukuzi wa madini mbalimbali yanayopatikana Arusha. Kwa kazi hiyo ilimfanya awe sana katika kutafuta madini na wateja wa kununua madini anayoyapata kutoka kwa wachimbaji wa pale Arusha. Hivyo ilikuwa ni nadra sana kukaa nyumbani, hata kwa siku mbili ilikuwa ni nadra sana. Kwa kifupi alikuwa yuko busy kila muda. Kwa ujio wangu ilikuwa ni ahueni kwake, kwani sasa angekuwa na uhuru wa kufanya kazi zake hata kwa miezi kadhaa bila kuonekana pale nyumbani. Akaniambia, dogo, karibu sana skani, hapa ndio kwangu. Kaka alinikaribisha kwake baada ya safari iliyochukua kama dakika 30 hivi kutoka pale kituo cha mabasi. Du, bonge la house mzee, upo peke yako au una watu nini? Ah, dogo. Nipo na baba mwenye nyumba. Yeye anakaa kule na familia yake. Ah. Na nyie mabro kwa kupanga tu, simjenge sasa. Dogo, mimi nyumba yangu iko fire pale. Nimeinunua, sema bado naikarabati. Nadhani baada ya miezi kama mitatu hivi itakuwa tayari kwa mimi kuweza kuingia. Kaka alinijibu na kunifanya niridhike kwa hatua yake aliyokuwa ameifikia kwenye kujitafutia makazi yake binafsi. Kaka alikuwa kajipanga kweli kweli ndani kwake. Alikuwa na kila kitu ambacho kijana wa kileo alitamani kuwa nacho. Kwa kiufupi alimzidi yule kakaangu wa Dar es Salaam kwa thamani za ndani. Alinionyesha lilipo bafu na mimi nikanyanyuka na kwenda bafuni humo na kuoga. Kisha nikajipiga mambo katika mavazi ya manukato na baadaye nikaelekea sebuleni ambapo nilikuta chakula kimeshaandaliwa. Dogo, piga msosi ume tayari. Kaka alinikaribisha nami nikavuta kiti kwa nyuma na kuanza kujipakulia chakula kile. Sasa bro, huu msosi nani kakupikia? Mbona sio ni mtu hapa kupika menyu ya ukweli kama hii? Ah, dogo. Huyo shemeji yako huyo, sema huwa ashindi hapa. Nilimwambia leo nakuja ndo maana akaja kunisaidia kupika. Kaka naye hakuwa na kificho. Alinijibu na mimi nikakosa swali wala kauli ya kuendelea kudadisi. Baada ya kumaliza chakula na kujiona ya kwamba nimeridhika, nilimwaga kwa kumwambia kwamba naenda kulala, naye kaka kaniruhusu. Basi maisha ndio yakawa yameanza hivyo pale Arusha. Kesho yake asubuhi na mapema, kaka aliniamsha kwa kuniambia kwamba anaenda kazini, Hivyo aliona ni vyema kwenda kunitambulisha kwa baba mwenye nyumba yake na familia yake kwa ujumla. Nikanawa uso wangu haraka na kisha nilimfuata kaka mgongoni hadi kwenye mlango ambao kaka aliugonga na baadaye ukafunguliwa na mzee mmoja hivi ambaye hakuwa mzee kiasi sana kwamba alihitaji fimbo, bali uzee wake ni kwa sababu alikuwa kaenda umri mkubwa kushinda sisi. Shikamoo mzee. Kaka alimwamkia yule mzee na mimi nikafanya vivyo hivyo. Mzee yule akaitikia na kutega sikio, kaitiwa nini asubuhi ile? Mzee huyu ni mdogo wangu, kaja jana, naomba umtambue, anaitwa Prince. Leo atakuwa hapa na nyie. Prince, karibu bwana. Mimi naitwa Mchungaji Donyo na nina familia nyingine, utaiona baadaye. Sasa hivi rudi ukapumzike kwanza, maana safari ina uchovu wake bwana. Mzee yule alijitambulisha na kutupa ruhusa sisi kwenda kupumzika, huku kaka yeye akiwa kama kapewa mbawa za kwenda kazini kwake. Basi mnamo mida ya saa 6 hivi, kijana mie mpole na mtulivu lakini muuaji wa chini chini, nilikuwa na swaki katika bafu la nyumba yetu lililo mule mule ndani. Baada ya kumaliza kuswaki, nilifungua jokofu na kukutana na maziwa fresh yakiwa kwenye boksi. Nikaigigida kwa ajili ya kuifanya afya yangu izidi kuwa imara zaidi. Wakati huo nilikuwa sina tena wazo na wakina Tuse ambao niliwaacha na maisha yao, na mimi nikaendelea na maisha yangu. Nilichokumbuka ni kuwatumia tu message ya kwamba nimefika salama Arusha. Kaka yangu kama kawaida nilimbipu na aliponipigia nikampa hali halisi ya safari yangu na sikuacha kumshukuru kwa ukarimu alionionyesha wakati nipo kwake. Hayo ndiyo yalionifanya kabla sijatoka nje kuangalia mazingira. Nilipotoka nje sasa, aisee, Arusha kuna baridi nyie. Yani nilijikuta natoka mara moja na kuingia ndani haraka sana. Nilipofanya vile nilisikia vicheko vya kike nyuma yangu. Niliguna na kujiuliza ni wakina nani hawa walionicheka. Kwa kuwa pia nilikuwa si mtu wa kuogopa sana watoto wa kike, nikarudi ndani na kuchukua sweta la kaka. Nikaliweka mwilini. Miguuni nikaweka soksi ndefu kabisa na sandal juu yake. Mikononi nikavaa gloves zile za sufi ambazo kaka alikuwa nazo za kutosha sana ndani mwake. Baridi ya Arusha ilikuwa kama mateso kwangu, kwani kule Dar es Salaam kulikuwa kuna hali ya joto sana. Kulikuwa kuna hali ya ubaridi kama hii hata mara moja. Kwa kifupi, baridi yake ilikuwa inakuja na joto fulani hivi. Hali ile inaitwa jotoridi kwa wale wanajiografia kama nimekosea samani. Na hali ile huja kwa sababu uwepo wa bahari ambayo kuna kipindi inavukishwa hivi, yani hali ya kutengeneza mvuke. Na ule mvuke unaenda angani na kutengeneza wingu ambalo linasababisha mvua. Au kama sijakosea, mvuke ule unaenda angani na kulainisha hali ya hewa ya kule na kuifanya iwe ya mvua. Hapo ndo tunapata mvua. Sikusoma sana jiografia lakini kidogo kidogo najua jua. Sasa ule mvuke wa bahari ndio haswa unaleta joto katika jiji la Dar es Salaam, na ndio maana mikoa ambayo ipo mbalimbali na bahari kunakuwa kuna baridi hatari mno kama Mbeya, Rukwa, Iringa, Songea, yani uko achana napo kabisa ese. Hayo ya wasomi, na mimi nilikuwa nataka niwaoneshe kwamba sipo nyuma katika elimu yangu japo sijafika mbali. Turudi kwenye mada. Basi nilipovaa yale mavazi ya kukinga baridi, nilitoka nje na kuanza kuangaza ni wapi vicheko vile vilitoka. Sikuchukua hata dakika mbili, niliona kuna chumba ambacho moja kwa moja akili yangu ilisema kule ni jikoni. Nikanyosha mwanaume hadi kwenye kile chumba. Nikaita hodi, nayo hodi yangu ikatikiwa na sauti moja hivi ambayo ilinifanya nitabasamu kwa faraja kimoyomoyo. Kumbe kuna demu hapa eh. Nilijiwazia moyoni baada ya sauti ile ambayo wala sikuifikiria mara mbili mbili, labda kwamba itakuwa ni ya mwanamama. Kwa utaalamu wangu nilikadiria ile sauti ni ya binti wa miaka 17 hadi 19. Kamanda baada ya kuitikiwa hodi yangu, nikasukuma mlango kwa utaratibu na kuingia kwenye kile kichumba. Na kama mawazo yangu yalivyoniambia, kule kulikuwa kuna jiko. Sema miaka nilikosea kukadiria, ila aligusa kiasi fulani hivi. E bana, nilikutana na wasichana watatu. Mmoja alikuwa ni mdogo mdogo, wa kumkadiria alikuwa na miaka kama 10 na 11 hivi.
Mwingine alikuwa ndo anaanza kuja kuja ukubwani, alikuwa na miaka 15 au 16. Alafu kulikuwa kuna mkubwa wao sasa. Tena nahisi yule ndiye aliyejibu odi yangu. Huyo kwa kumwangalia tu alikuwa na miaka 20 hadi 22 hivi. Ngoja sasa nikwambie kitu kilichonifanya nishindwe kwenda mbele wala kurudi nyuma. Baada ya kuingia mule ndani, hapa nitakwambia sifa za yule mkubwa na huyu wakati. Yule mwingine achana naye, alikuwa bado mtoto sana, haniwezi. Yule mkubwa alikuwa na uweupe wa asili. Uweupe ambao kwangu ulikuwa silaha tosha kunifanya nidondoshe kila kitu nilicho nacho na kumwachia yeye. Usoni alikuwa kabeba macho legevu sana na ya mviringo kama ya samaki, lakini yenye ukubwa fulani hivi wa bashasha. Nashindwa kuyaelezea, ila kama unataka kuyapata yalikuwaje, muangalie Raisi. Tuache macho. Eh bwana, sijawahi kumsifia mwanamke hadi shingo, ila yule bwana ilikuwa ni kiboko ya wote. Ile shingo ilikuwa haina michirizi wala nini, alafu imetoka hivi kwenda juu kidogo, na baadaye ilikuwa imerembwa na kicheni cha silver yenye herufi ya F. Sasa pale kati sasa mitaa fulani vya kifua, oho. Nyie, acheni masela. Tena acheni kabisa. Mwanaume nilishikwa na uchi wa ngono kama nimekula juisi ya pweza hivi au supu ya pweza. Kifua kilikuwa kimebetuka kwa juu hivi na kubeba mtindo wa maana, yani umevimba na kutanuka. Nilidhani labda kaipiga jeki. Lakini nilivyomzoea nilikuja kugundua kwamba hakuwa mzee wa jeki. Kitu kilikuwa original kutoka kwa mpendwa Mungu bwana. Hiyo ni mitaa kifuani. Ngoja niishie hapo, alafu baadaye nitarudi kumalizia pale aliposimama. Sasa yule mdogo wake wakati mwenye miaka 15 hadi 16, yeye alikuwa ana tofauti sana na dada yake. Nasema ni dada yake kwa sababu walifanana. Yaani kwa kuangalia tu huwezi kukataa hili ninalokuambia. Walikuwa wanafanana sana, lakini tofauti yao ni huyu mdogo kuwa na macho ambayo yaliregea zaidi ya dada yake. Huyu dada yake alikuwa na macho regevu lakini alikuwa yamekaza hivi. Ila huyu mdogo alikuwa na rembua bwana. Yaani sijui akipata mafua au malaria yanakuwaje yale macho. Tuachane na hilo. Huyu mdogo alikuwa pia na chuchu konzi kweli kweli, yani titi jembamba, alafu limechongoka kwenda mbele kama ncha ya mshale hivi. Nani asitamani mazaga mazaga kama hayo? Kwanza nilipiga na magoti kimoyomoyo na kumshukuru Maulana kwa kunileta kwenye jiji la Arusha, tena kuishi kwenye nyumba kama ile. Mbona umesimama mlangoni? Sauti ya yule dada mkubwa ilinitoa katika ule mshangao wangu na kunirudisha duniani. Mimi sikujua kama hapa ni jikoni. Siwezi kukaa humu. Nilijibu huko bado nikiwa naendelea kutathmini yule binti aliyeumbika kupita malaika wa shetani. Pole ese, karibu Arusha. Yule dada aliendelea na maongezi na mimi. Asante ese, naona kuna baridi kama nipo Atlantic hivi. Tulikuona ulivyokimbilia ndani, mbona kuna joto sasa hivi? Alijibu huku akitabasamu na kunipa moyo kwamba kuna joto, wakati mimi nilikuwa nahisi naweza kuganda muda wowote. Masiara hayo. Huu baridi unaingia hadi kwenye mfupa rafiki yangu, alafu unasema kuna joto. Utazoea tu. We Sheila, mpe stuli mgeni akae. Binti yule akamwita yule mdogo wake wakati anipe stuli nikae, maana tayari nilishaanza kunogewa na sauti ya gharama kutoka kwa Prince Mkuru. Mwache tu akae bwana, mimi wala sio kukaa hapa. Sijui mzee yupo? Maana nilikuwa nimeongea naye asubuhi sana kisha nikarudi kulala. Baba yuko sebuleni, twende nikupeleke, maana wewe ndiye alikuwa anakusubiria ili aende kwenye mihangaiko yake. Alijibu yule binti kisha akatoka nje. Bwana, hapo si ndo akatangulia mbele kwenda kwenye ile nyumba yao. Alikuwa kavaa kanga kiheshima kabisa, lakini bado umbo lake ambalo lilijengwa kwa makalio madogo ya kichokozi lilionekana vema kwa mvuto na kwa hamasa ya kila mwanaume kutaka kuona kilichojificha ndani ya nguo ile aliyokuwa ameivaa. Sikuona miguu yake kwa sababu kanga ilishusha mpaka chini. Karibu kaka. Nilikaribishwa na yule binti na mimi nikavua sendo zangu nilizokuwa nimezivaa na kubaki na soksi. Nikaingia ndani, nikamkuta yule mzee akiwa katika mavazi ya kichungaji. Nikamsalimia kwa heshima zote na baadaye aliniomba nikae kwenye kochi moja lililopo pembeni ya nyumba ile. Nikatii ombi lake kwa kukaa na kisha nikatega sikio kumsikiliza yule mzee.
Umesema unaitwa Prince? Ndio mzee. Naitwa Prince Mkuru. Alianza yule mzee kwa kujikumbusha jina langu. Wakati huo yule binti alikuwa hayupo, alikuwa ameshatoka nje. Sawa Prince. Karibu sana Arusha na karibu sana nyumbani kwangu. Sasa nataka nikutambulishe kwa familia yangu ili ujuane nao. Na wakija watu tofauti na hawa, basi uweze kuwauliza wanataka nini. Maana kuna wezi sana hapa jijini. We Farida. Abe, hebu njoo na wenzako. Baada ya dakika kadhaa, wale mabinti walikuwa kwenye kochi kubwa lile la watu watatu. Huyu ni mgeni, ni mdogo wake George, katoka Dar. Kafika hapa jana usiku wa saa 3. Anaitwa Prince. Yule mzee akanitambulisha kwa wanawe ambao mimi nishaanza kupiga nao story kidogo kidogo. Karibu Prince. Nikakaribishwa na mabinti wale kwa wao kupokezana kwa kusema karibu Prince. Prince, hawa ni wanangu. Huyu mkubwa anaitwa Farida. Farida Donyo. Na huyu anayefuata anaitwa Sheila, naye ni Donyo. Na huyu wa mwisho anaitwa Lilian. Wote naishi nao hapa na ninaomba uishi nao kwa amani sana. Uwalinde kwa kila kitu. Pia na nyie mfanye hivyo, sawa? Mumheshimu huyu kijana, sawa? Mzee Donyo akatoa usia huo mfupi kisha akawaruhusu wanawe waende kuendelea na shughuli huko nje. Najua utajiuliza kuhusu mke wangu. Sina mke, alishafariki miaka 10 iliyopita wakati anajifungua, kipindi anajifungua Lilian. Huyu Lilian nimempa jina la mama yake. Yule pale. Mzee Donyo aliongea huku akionyesha picha moja ya ukutani kwa kusema yule ndiye mkewe. Pole sana mzee. Nadhani tutakuwa pamoja sana. Sawa kijana, wewe ukiwa na shida ongea na hao watakusaidia. Kama unataka kwenda sokoni kupika au kuna jambo lolote la kike, waombe hao. Ila heshima muhimu. Sitaki ujinga ujinga ufanyike, sawa kijana? Nimekusikia mzee na nimekuelewa. Ondoa shaka kuhusu mimi. Nilimpa moyo mzee Donyo, japo nilijua ni lazima mwanae mmoja atafia kifuani kwangu. Watoto wazuri vile, alafu naleta habari za kuheshimu. Kanifanya mimi sina nanie, Na baridi lile la Arusha kama ni kesi wache iwe tu. Wakijirengesha na tungua hata wote wawili. Sasa ngoja mimi niende huko kanisani, nadhani tutaonana baadaye mida jioni. Ukae salama kijana. Asante sana mzee. Mzee Donyo aliniaga na mimi pia nikatoka mle ndani kwake na kuelekea kwangu, ambapo moja kwa moja nilifika kwenye TV na kuanza kucheki channel zilizopo kwenye kingamuzi kile cha DSTV. Nilipata station mojawapo ambayo ilikuwa inapenda sana kuonyesha mpira. Na siku hiyo ilikuwa inaonyesha mechi moja nzuri sana ya marudio kati ya Manchester United na Arsenal. Bas, baada ya mechi ile kuisha, nilielekea kwenye jokofu la mule ndani. Kama kawaida nikachukua juisi moja ya box inaitwa Keres. Ile ilikuwa ni ya dhabibu. Nikaanza kuinywa taratibu kijana mie. Wala nilikuwa sina wasiwasi na mtu. Sijaua wala sina deni. Basi chini enjoy maisha ya Arusha. Juisi ilikuwa ni nyingi na ni tamu sana. Nikaamua utamu ule niende nao hadi nje kwenye kibaraza kimoja hivi pale nyumbani. Nikaendelea kuburudika na kile kinywaji huku natumia na message na rafiki yangu mmoja hivi niliyesoma naye Tabora Boys. Wakati huo yeye alikuwa anaingia mwaka wa kwanza chuoni. Aliniambia mengi sana na alinisihi nirudi darasani kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Ila mimi kwa kuwa niliamini kaka na wazazi wangu na uwezo, basi hata bila elimu fresh tunaweza kuishi kwa mgongo wao tu. Nikasahau ya kwamba mambo yanabadilika na kuna kipindi kila mtu hukaa pembeni na kujali maisha yake. Hayo sikuyajua, ila nilikuja kuyajua na kuyapitia baada ya kutoka pale Arusha. Arusha hiyo hiyo ilinifanya wanawake niwaone wachungu katika maisha yangu, na ni Arusha hii ilinifanya nigundue mengi ambayo niliacha huko nyuma. Hii ndio Arusha ilionifanya niuite mkasa huu mpangaji.
Na mwisho kabisa Arusha ndio ilinifanya nikapige magoti kwa wazazi wa Maimuna. Utanielewa ninachokimaanisha. Kuwa na subira. Endelea tu kunisikiliza. Arusha ilinifanya nini? Basi taratibu pia watu nikawa najinywea zangu ile karas yangu huku nikijikita zaidi kwenye kutuma meseji nyingi kadiri niwezavyo. Mawazo yale niliyoyaweka kwenye simu yakanifanya nisahau ya duniani kabisa. Wewe hata kusema uko bize, we too much pilipili. Nilishtuliwa na sauti ya kike iliyoambatana na kofi moja dogo ambalo ni kama lilinitoa mawazoni. Farida, samahani bibie. Nilikuwa na chat na baba bwana. Alafu alikuwa ananipa mikakati mizuri sana na ndio maana akili yangu ikamia kwenye simu. Okay, si tunataka kwenda sokoni mara moja. Poa, mimi nipo hapa. Naendelea zangu kuchati. Nilimjibu Farida na kuendelea kubofya jofya simu yangu. Kwa hiyo hutaki kulijua jiji au? Farida aliniuliza na kunifanya nijione kama vile mjinga. Yaani mwanamke anakuja kwangu na kuniambia anaenda mahala eti namwambia poa. Hanijui wala simjui. Sikuweza hata kujiuliza kwa nini kaja kuniaga. Hapa na maana ya kwamba mwanamke asikujua akaja kwako na kukuaga au kukuuliza kama unaenda sehemu fulani, basi ujue anataka kitu, aidha umsindikize au akuagize kitu fulani. Aise kweli. Hebu nichekie hiyo juisi. Ngoja ngoja kwanza nikavae koti kwanza. Nilimwambia Farida na kisha nikaingia ndani. Nilipotoka nilikuwa nimevaa koti moja jeusi la laser ambalo nililinunua Dar es Salaam pale Karume. Ah, umependeza kweli mwenzetu, Farida alinisifia baada ya kuniona nimevaa lile koti. Wakati huo huku kwa ndani nilikuwa nimevaa t-shirt moja iliyonikamata vizuri kama mwanamiereka. Alafu suruali nilipiga modo matata sana, ilikuwa ya blue. Nyie acheni mazee, mimi nilikuwa napiga pamba balaa. Hawa unaowaona sasa hivi wanakurupuka tu. Mbona tena wewe umependeza tu. Tena umetoka ile mbaya kama Mary J the Bridge au Keisha Cole. Na yeye nilimsifia huku tukianza kutoka eneo lile la uzio wa nyumba ile na kuitafuta njia kutupeleka tutakapo. Sifa za kitoto hizo, ila serious kaka umetoka ujue. Daya bwana, au nikupe? Umetisha na hiyo kofia nini? Nilimuuliza Farida kwa kumtega kwa sababu na yeye alikuwa kavaa kofia ya Laiza ambayo ilikuwa imempendezesha balaa. Wakati wote yule mdogo ambaye ni mdogo wake alikuwa kimya tu. Nitafurahi wewe. Hayo makoti nayapendaje? Hakuwa nyuma kuonesha hisia zake Farida. Basi na mimi simwajua navyopenda misifa. Sikujali kama nimevaa kujikinga na baridi lile la Arusha au vipi. Nikatoa lile koti na kumvisha mtoto yule mzuri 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 kupitiliza. Koti zito eh? Ah, kwani ulijua hilo? Nilikuwa sijui mwaya. Nini tena mbona unaguna? Kwa nini? Si umeguna? Ah, si hayo macho yako ndicho kilichonipelekea nigune. Macho yako kama yanadondoka hivi. Kumbe na wewe umo eh? Ah, we, mimi nimesema tu bwana. Haya bwana. Pale ndo sokoni. Farida alinyonyeshea sehemu moja kwa kuniambia ndio sokoni. Sisi hatukwenda huko, tukaingia chochoro moja na baadaye tukatokea sehemu moja ina maduka sana kwa pale mtaani. Watu wengi walikuwa wanatuangalia mimi na Farida wakati tunatembea. Tulikuwa tunaendana sana kuanzia urefu, mavazi na maumbile yetu. Wale wasionijua wengi wao walishindwa hata kumsalimia Farida kwa kuhofia labda mimi ni mpenzi wake. Farida ndo shem nini huyo? Dada mmoja alimuuliza Farida baada ya sisi kuanza kuondoka kwenye duka mojawapo la mtaa ule. Ah, huyu kakaangu tu kaja jana. Farida alimjibu dada yule wa dukani na hapo hapo tukaanza kuondoka. Kwa hiyo ndo unasepa mwenyewe hata kunitambulisha eh? Tabia mbaya hiyo Farida. Dada yule alimwambia Farida na kumfanya Farida arudi na mimi pale alipokuwepo dada yule. Kaka, mimi naitwa Cindy au Cinderella. Farida ni besti wangu toka ulevo.
Dada yule mchangamfu alianza kujitambulisha kwangu. Mimi naitwa Prince, au kifupi unaweza kuniita P, inatosha. Nipo kwetu mara moja. Basi karibu handsome, nadhani tutazidi kuonana eh? Poa Cindy, tutaonana. Baada ya salamu ile tulianza kutokomea eneo lile, huku tukiacha masharubalo wa mtaa ule, mimacho kodo kama wanacheki filamu ya ngono. Kaka P, naomba ununulie ubuyu. Lilian, yule mdogo wa mwisho wa Farida, aliomba ubuyu baada ya kuona unauzwa mitaa ile. Nikajichekshina nini nini kuona 500 ipo, nikampa kanunue. Akaipokea akakimbia mara moja kwenda kununua ubuyu huo. P, kuwa makini na midada ya huku. Itaanza kuja kuja kwako, alafu baadaye itakuibia. Jichunge sana. Usilete mazoea na hata kidogo. Ah, Farida, ile nimezuga tu pale, unadhani ataniona tena basi? Hapa ndio kaula, sitoki tena nyumbani. Nimekuja kupumzika na siku zurura huko. Haya bwana, ukiwa na shida utatuambia. Farida alimaliza maongezi na hapo stori zingine zikaanza kushika nafasi yake. Hivi, juisi yako iko wapi? Eish. Alafu kweli si niliwachia pale? Mimi sijui, labda umuulize huyu. Farida alinijibu huku akicheka na kumuonesha kidole mdogo wake ambaye tayari tulishaungana katika safari ile. Muongo dada, wakati yeye mwenyewe alikunywa. Dogo akajibu na kumsababisha kicheko kikubwa Farida hadi yale meno yake yaliyojipanga kwa ustaarabu mdomoni mwake yakaonekana. Nilisimama huku namshangaa Farida ambaye alikuwa anaenda huku anazidi kucheka. Nikaanza kumfuata kwa kasi kumwelekea. Alipoona hivyo akaanza kukimbia huku anaendelea kucheka. Na mimi nikaanza kumkimbiza bwana. Yaani ungeona wewe tulivyokuwa. Kama picha la Kihindi, tena lile la mapenzi, mtoto anakimbia na mimi namfukuza kwa nyuma. Nilipomkaribia nikashika lile koti, lakini kwa bahati mbaya Farida akadondoka. Lakini sio kivile hadi labda aumie au achafuke, hapana. Kwanza alikuwa hakimbii kama mrishongasa, bali kama kinyonga. Na kile kisketi chake kifupi alichokivaa na kumkamata vyema, basi mtoto ni kama malaika. Na kile kijungu kidogo kwa nyuma, do, Mungu anipe nini mimi pi. Basi ile kudondoka akachubuka kidogo sana kwenye goti, akawa anadeka mwenyewe. Pia umeniumiza. Amka bwana, pole. Nilimjibu huku namnyanyua, ambapo alinyanyuka na kuanza kutembea kama anachechemea hivi. Umeniumiza kweli pi. Ah, ndani ipo spirit, nitakupaka usijali. We spirit no nini spaki mimi. Sasa sikidonda hicho au? Hata kama ndo upake spirit. Basi poa, nitakupa bandage. Hapo sawa. Hayo maspiriti yako hayo we. Paka vitoto vyako vya ndevu. Alinijibu, na muda huo tulikuwa tayari tumeshafika nyumbani. Wakati wote tunatembea baada ya kujidondosha, nilikuwa nimemshikilia vizuri kutokana na maumivu ambayo alisema anayasikia. Hivyo nilipofika nyumbani, nilimwachia na kuingia zangu ndani kwa ajili ya kumletea bandage. Sikujua nini kiliendelea kule nje. Ila baada ya dakika mbili ya mimi kuingia mule ndani, Farida naye aliusukuma mlango wangu na kisha akaingia. Akanikuta mimi nipo sebleni na pekua pekua kutafuta zile bandage. Nilipogeuka kuangalia nani kaingia, ndipo macho yangu yalitua kwa mtoto Farida. Sikujua alibadili zile nguo saa ngapi, ila nachojua alibadili nguo na kuja kwangu, na alifanikiwa kwa mavazi yale, alifanikiwa. Alikuwa kavaa kanga ambayo aliivaa kiheshima sana tu, ila kwa huku juu sasa, da, nyiacheni tu. Wanaume tuna kazi kubwa sana kuepuka haya majaribu. Alikuwa kavaa sijui niseme gauni au nini, ila ni kama gauni. Sema lenyewe lilikuwa lina vifungo kwa mbele. Yaani vifungo vyake vilianzia kifuani hadi ilipoishia ile gauni ambayo ilikuwa katika mtindo wa jeans. Nashindwa kukuelezea jinsi ilivyokuwa ile vazi, lakini kwa kusaidia tu lipo kama overall, sema lenyewe ni gauni. Sasa kitu nilichoona kama mtego kwangu ni pale kifuani. Nyie watu dunia hii wamebarikiwa sana kwa maujanja. Alikuwa hajafunga vifungo hadi juu, hivyo alifanya yale matiti yake makubwa yaonekane vizuri sana. Yalikuwa yamevimba alafu yanang'aa kutokana na ule weupe uliokuwa amebarikiwa nao na Mungu. Nilibaki nimechutama pale nilipokuwa natafuta bandage. Lakini sikuchutama bure, bali nilikuwa namwangalia yeye kwa uzuri wake aliopewa na Muumba. Mbona umetulia? Na kuangalia wewe unayeingia kwenye nyumba ya watu bila hodi.
Amna bwana, samahani kwa hilo. Vipi, umepata bandage? Yeah, ndo hii hapa nimeipata. Nilimjibu baada ya kufungua drawer moja ya kabati lile lililobeba TV na kukuta hiyo bandage. Okay, sasa si unanisaidia kubandika? Aliniuliza swali la mtego huku anatoa ile kanga yake na kumbakiza na lile gauni la jeans. Acheni nicheke mie. Adamu adanganyike tu kwa Hawa, sembuse mimi. Wanawake wanavishawishi hawa. Unajua nini? Lile gauni alilivaa lilikuwa linaishia magotini. Kitendo cha kutoa kanga na kisha kukaa kwenye kochi kilifanya lile gauni kuvutika kwa juu na kuonesha upaja wake ulionona kama umepakwa mafuta ya kula. Nitakubandika tu, mbona rahisi. Nilimjibu na kumfuata pale alipo na kuibandika ile bandage. Wakati nabandika alikuwa anatoa visauti fulani hivi, sijui vya raha au maumivu au uchokozi tu. Sababu ilikuwa katika vina vikisimama kama vile kinanda nini na nini. Nilipomwangalia usoni alikuwa kalegea za macho, utazani ananyonywa pango hivi. Nilijifikiria kwanza kabla sijaanza maamuzi. Kwanza kabisa ni siku ya kwanza tu ndo nimefika, lakini huyu manzi naona kama kaniletea ishu zake za mazee hivi afu simuelewi. Pili nikaona huyu anataka niletee kesi kama za wakina Tuse, na zaidi nikaona labda ni kicheche, hivyo ana kitu anataka kunifanyia au labda ni mtego tu ili nifumaniwe. Mawazo hayo yalipitishwa kwa haraka sana na bunge la kichwa changu, na nikaona njia mbadala ni kumwacha kama alivyo, kisha nianze kutafuta marafiki ambao watanipa data za familia ile. Nilichukua kanga yake na kumfunika maungio yake. Maungio yake yalikuwa mazuri na mororo. Kisha kamanda nikatabasamu na kukaa karibu yake ili asinihisi vibaya. Nikuwekee filamu gani? Hauna ile ya Romeo na Juliet? Ili ninayo, kuna CD nilitoka nazo da. Ipo hiyo. Si ile ya Leonardo na DiCaprio au? Sijui ndo hiyo. Yule aliye act Titanic. Ah, okay. Ndio huyo huyo. Ninayo. Sasa na mimi ninayo ile collection yake. Nilimjibu na kunyanyuka pale kwenye kochi na kuelekea chumbani, ambapo baada ya dakika kadhaa nilitoka na album ya kuhifadhia CD. Nilitoa CD anayohitaji na kisha nikaiweka na kuanza kuangalia naye tukiwa wote pale kwenye kochi. Yahitaji uvumilivu sana kuwa karibu na mtoto kama yule ambaye unajua wazi alikuja kwa ajili ya mchezo lakini unamzingua. Nilimshukuru Mungu sana pale mdogo wake alipomuita kwenda kuandaa chakula cha usiku, kwani asingeitwa na hisi uvumilivu ungenishinda. Mapozi niliyokuwa nayaweka, kama mtego basi ningeutegua. Namshukuru Mungu, namshukuru Maulana kwa kunifanikishia hilo, kwa sababu hatukufanya chochote. Ni baada ya wiki mbili sasa. Tayari nilikuwa mwenyeji wa Arusha, hasa eneo lile la Faya. Kule ilipo shule ya Themi ndipo nilipokuwa na marafiki wengi sana. Huku kule daraja mbili nikiwa naenda sana kuangalia wasanii wadogo wadogo ambao kwa pale Arusha walikuwa wengi sana kwa kule. Pale karibu na nyumbani nilikuwa nimepata rafiki wengi sana. Lakini Gaspar ndiye alikuwa rafiki yangu mkubwa sana kutokana na umri wake na hata alipokuwa anasoma. Alikuwa ni kijana mdogo tu lakini alikuwa mjanja mjanja sana hivi. Gaspar alikuwa anasoma shule moja ya kimataifa pale Arusha. Kwa hiyo zile tabia za kichali chali alikuwa hana. Tabia kama kujiingiza kwenye makundi ya kihuni na uvutaji wa bangi ambayo ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kwa wana Arusha. Lakini Gaspar kwake vitu kama hivyo vilikuwa havipo kabisa. Kaka vipi? Ushakula mtoto hata mmoja hapo? Siku moja jioni Gaspar aliniuliza baada ya Farida na wadogo zake kutoka kuangalia filamu. Mimi hata sijui tabia za yaani sijui hata tabia za wadogo. Wasije wakanidhuru bure. Ah, amna uoga wako tu. Mbona wasafi hao? Yaani kama pesa mpya tu. Ina maana unawajua hao tabia zao? Emi tena? Dada za mtaa? Ha, data zao zote ninazo. Acha bwana. Hebu niambie kuhusu huyu dada mtu, kwa sababu ndiye ambaye ananitega tega sana. Huyo ni kicheche.
Huyo siwezi kukudanganya bro. Ila haka katoto kingine haka kametulia balaa. Ukicheche wake nini huyu Farida ambaye ni mkubwa? Mbona sijai kuona? Ah, huyu katulia sasa hivi tu. Babake alimtishia kumpeleka kijijini kwao. Ndio maana katulia. Ana kikundi kimoja hivi cha wenzake wanajiita maduu wa ukweli. Wapo hao wanne. Wanaongozwa na dada mmoja hivi anaitwa Cindy. Au ni noma mzee. Wakivaa hivi, wakiwa wanatafuta mabwana, utasema wanaenda beach. Gaspar alikuwa akiongea huku akiwa serious, kitu kilichonifanya sasa niamini asilimia zote. Sasa Gaspar, kwa hiyo ningeingia hapa ningeingia mkenge, si ndio? Maana alikuwa ananitega sana. Sema tu mimi nilikuwa nategua tegua. Hapo umejitahidi mzee. Ila si wa kumwacha huyu. Batua kichizi. Tena inaonekana na hamu sana. Ujue muda mrefu sana hajatoka mtaani. Yaani katulia sana. Babake aliwafuata wale ambao wanamharibu binti yake. Akawapiga mkwara. Hadi leo akimwona wanamkimbia. Nasikia ilikuwa ni mishikeshike balaa ndugu yangu. Wanasema dinga na bastola. Ila bado hilo sijaliamini. Awe, bastola tolewa wapi mchungaji wewe bwana? Mchungaji? Mimi mwenye we sijui nikwambiaje. Nilifuatilia ujue. Inaonekana kweli ana bastola. Ila kaka kakatikati kenyewe pia kametulia sana ujue. Akana tatizo. Ningekuwa mimi ningepita na wote. Nilitabasamu kimoyomoyo na kujisemea moyoni kwa kejeli kwamba Gaspar, laiti ungejua usingetoa siri zao. Niliwaza hivyo bwana. Sasa ndugu yangu, ndio hivyo kaka. Watoto Kimasai hao wanajua mambo hatari. Piga mizigo wewe, alafu usihofu kuhusu magonjwa, ndo mzipo mzee. Tumia ujilinde. Gaspar alizidi kumfundisha mwalimu jinsi ya kujibu mtihani, wakati mimi mwenyewe hayo mambo nayajua vizuri tu. Nikamwambia poa kaka, ngoja nisubiri anitege tena sasa, napige bila kukwepesha. Kumbe cheche bwana eh? Kazi ni kwako kaka. Gaspar alinijibu na kuanza kupiga soga nyingine hadi mida ya jioni hivi ambapo aliondoka na kuniacha mimi nimejipumzisha kitandani kwangu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Jumatatu. Kama kawaida, kaka alikuwa kaenda mzigoni kwake ambapo alikuwa anarudi siku za weekend. Baba wa Farida alikuwa naye kaelekea kanisani anapofanya kazi. Nikiwa bize na kucheza PlayStation ambalo nilimwomba kaka anunue, mara kaingia Farida akiwa kavaa koti langu lile nilompaga wiki 3 zilizopita. Aya, na umekuwa mtoto sasa, alianza Farida kunisemesha baada ya kuniona anacheza game. Kawaida bwana, nilimjibu Farida na kuacha kucheza ili nimkaribishe pale ndani. Alikuwa kapendeza sana siku hiyo Farida. Kila siku alikuwa anajaribu kujiweka mpya. Hicho ndicho kitu kilichokuwa na msifu sana. Siku hiyo alikuwa kavalia sketi kama ya kutereza na kama mpira hivi au laser. Alafu ilikuwa si ndefu sana, bali ilikuwa imeishia juu ya magoti. Basi na ule urefu wake, haki ya Mungu, sikuweza kujizuia kumsifia. Leo mamangu umetoka kama Jojo vile. Hebu toka hapa. Wewe kazi yako kunifananisha tu na huyo msanii tu. Ndio maana umeletea koti langu nini? Maana nimelimisi ujue. We, hapa tu upati kitu. Hili umenipa wewe mwenyewe. Alinijibu Farida. Alinijibu huku bado kasimama karibu na mimi. Wakati huo nilikuwa bado sijaamka pale chini nilipokuwa nacheza game.
Bocha masiara yako Farida. Koti 40,000 ilojue. Ndio nishakudhurumu hivyo. Alinijibu Farida na kisha akageuka kama anaondoka. Hapo nikanyanyuka haraka haraka na kuanza kumfuata. Kitendo kile cha kunyanyuka haraka haraka vile kilimfanya kama ashtuke na kutaka kukimbia, ila tayari kamanda nilikuwa karibu yake na kulivuta koti langu. Ikawa vuta ni kuvute, mimi huku ye kule, lakini wasichana wana nguvu za kipekee sana. Niliona kama litachanika tukiendelea kulivuta, hivyo nikaamua kumwachia. Kitendo cha kumwachia, alianza kujigamba na kujiona sasa yeye kashinda. Basi kwa hasira nikamfuata hadi pale alipo Farida alipokuwa amesimama, kisha nikaanzisha tena. Yaani nilianza kulitaka tena koti langu. Basi ilikuwa nikifuata mkono huu analeta mkono ule, nikifuata mkono ule ananipeleka kunyuma. Da, ilikuwa ni mshike mshike hatari. Lakini hatimaye nilibamba kwa mikono yangu miwili. Lakini mikono hiyo ilikuwa imepita kiunoni kwake na kulikamatia koti kwa nyuma, kwa sababu ndipo lilipokuwepo. Heka heka nyingine zikaanzia hapo, koti ilipo kwa nyuma na mimi nimekamatia huko huko. Hapo ikawa balaa, kwani alijipapatua sana Farida, mwishowe tukajikuta bwana tunadondokea kwenye kochi puu, yeye kwa chini mimi kwa juu. Kile kifua chake kilikuwa sawa kabisa kwenye kifua changu. Hapo sasa nikapata mihemko mingine. Tuliangaliana kwa muda na tukajikuta wote tunacheka, na tulipoacha kucheka tuliachia sawa. Hapo kamanda nikaanza kusogeza midomo yangu taratibu kwenye midomo ya Farida. Ile mishe ya koti nikawa nimeisahau bwana. Shit. Nataka kufanya nini hapa? Nilijikuta nalalamika peke yangu na kujitoa kwenye kifua cha Farida kwa kukaa pembeni. Farida naye kwa aibu akainuka bila kusema neno lolote na kukaa pembeni ya kochi lile kama mimi. Wakati huo nilikuwa nimejinamia huku nimejishika kichwa kuonesha kama vile kujilaumu kwa kitu nilichokuwa nataka kukifanya kwa Farida. Na kumbe ilikuwa ni chezo tu ile nilikuwa nazuga. Kamanda nilikuwa nataka kubembelezwa ili mtoto ajilengeshe yeye mwenyewe. Baada ya kama dakika 1.5 nikasikia kama kuna msukumo kwenye kochi kuja kwangu. Msukumo ule ulikuwa ni wa Farida akijivuta kuja kwangu. Sasa mbona umepoa hivyo pi? Amna. Unajua nilitaka kufanya jambo la ajabu sana. Kwani vibaya? Au jambo la ajabu lipi? Kuna jambo la ajabu kama mtu mzima kunya kitandani au kujikojolea? Au kusikia rais kampiga mkewe hadharani? Kuna jambo la ajabu kushinda hayo? Najua Farida, ila hata hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Nilimjibu huku nainua kichwa changu kumwangalia. Da, mtoto alikuwa kalegeza macho tazani labda tayari nimeshamuingiza dudu. Niliguna kimoyomoyo na kujifanya sina habari na yeye. Kumbe nilikuwa natega akiingia tu nifanye yangu. Na kweli si akaingia bwana. Bwana P, maneno gani hayo mwenzio sitaki. Aliamua kujitoa muhanga na kunikumbatia kwa nguvu huku kifua chake kilichobetuka kwa juu kikigusa maeneo yangu ya mgongoni. Safari hii sikujivunga tena. Si alikuwa mgongoni, basi kamanda nikageuka pale pale nikiwa nimekaa. Nikaingiza mikono yangu kwenye makwapa yake na kumfanya naye akanyanyuka kiulaini kama nanao vile. Nikambeba alafu nikamleta kwa mbele. Kile kisketi chake nikakirudisha kwa nyuma. Sasa nikawa nayaona mapaja yake yalionona kama vile mnofu wa kitimoto ule mbichi kabisa. Nikampakata, yani miguu yake ikapita kiunoni kwangu. Baada ya hapo nikashika kiuno chake na kumvuta zaidi kwangu. Sasa kile kisehemu cha mbele cha kwenye chupi yake kikawa kimegusa hadi kwenye zipu yangu bwana. Bado miguu yake ilipita hadi nyuma ya mgongo wangu. So unajua mtoto alikuwa mrefu kama nini. Basi ile miguu kwa huku nyuma akawa akaikunja na kuibana vizuri kabisa mgongoni kwangu. Hapo kamanda nikanyosha mikono yangu na kuzigusa zile nazi kwenye kifua chake. Mautamu yakaanza kusambaa mwilini mwangu kutoka kwenye mikono hadi kwenye boksa na kufanya mzee anyanyuke kidogo na kugusa kieneo cha chupi cha Farida. Kumbe nilikigusa pale pale kwenye pango bwana. Hapo mtoto alitoa mguno mahaba kuanza kusotea kwa mbele kwenye ile sehemu alipoprisi tena huku akikatikia bwana.
Mimi kama mnijuavyo sina papara wala kokoro, nipo taratibu lakini ndo naenda hivyo. Nikanyofua kile kitopu chake na uso kwa uso nikakutana na nazi zilizovimba haswa. Zilikuwa zimevimba vya kutosha mno, alafu chuchu zilikuwa zime Dar es Salaam stand up, put your hands up, kama ule wimbo wa Chidi Benz. Chuchu zilikuwa zimesimama balaa na ule mtuno wa pembeni ulinifanya niseme oh my gosh, kwa nini umenileta kwenye hii dunia ambayo kila kitu ni kizuri? Kwa nini umenikutanisha na binadamu kama huyu? Da, nyie acheni tu Mungu aitwe Mungu. Baada ya kumtoa ile topo, huku yeye akiendelea kukatikia ile sehemu ambayo kwa muda ule ilikuwa imefunikwa kwa suruali, mimi nilivamia nazi kama mkwezi na kuanza kuzisorola bye. Nilizinyonya kwa hamasa kubwa sana na baadaye nikaanza kuzitafuna chuchu zake kama mtoto mwenye magego. Hapo mtoto Farida akazidisha mauno huku akijikandamiza zaidi kifua chake kwenye mdomo wangu. Kitendo bila kufikiri, nikambinua na kulala naye kwenye kochi. Mimi nikawa juu na yeye chini. Nikaingiza mikono yangu ndani ya sketi yake na moja kwa moja nikaelekea hadi kwenye zile elastiki za chupi zinazokaa kiunoni. Nikazishika na kuzivuta, nazo zikakubali sheria bwana. Zilipofika pale kwenye makalio zikagoma kutokana na sababu zilikuwa zimebanwa kwa chini ya makalio. Hivyo Farida alibinua kidogo kiuno chake kwa juu, basi ile chupi nikaitoa mahala pale bwana. Pia ilipofika miguuni alinyanyua miguu yake, basi na mimi nikanyoosha mikono yangu na kuinyofua ile chupi nikaiweka pembeni. Sasa Farida alikuwa kabaki na sketi tu. Ile sikushughulika nayo kwani ilikuwa inanipa hamasa sana nikiigusa. Simwajua nilisema ilikuwa ni ya Laiza, basi ndio hivyo jamani. Mwenzenu nikaipandisha ile sketi kwa juu na hapo nikalala zaidi kifuani kwake na kuanza kula kinywa chake. Kwa ustahi wake naye akanibinua faster, nikawa chini ya juu, akanikalia ile maeneo, akanivuta kuja juu na mimi nikaenda bwana. Hivyo tukawa tunaangaliana, akanitoa fulana yangu nikabaki kifua wazi, kifua ambacho kilikuwa kimekatika katika kwa katikati na kubeba nywele kiasi ambazo Farida kwake alizifanya kama foronya hivi. Kila saa alilala kifuani huku akizipapasa papasa. Ule uwanja ulikuwa ni mdogo sana na Farida alionekana kuwa fundi mno. Hivyo katika garagaza garagazana pale tungeweza kudondoka hata chini. Basi nikanyanyuka naye tukiwa vile vile, nikambeba mpaka chumbani kwangu, huku miguu yake ikiwa imepita kiunoni kwangu na mikono yake ikiwa shingoni kwangu, nikambeba. Na tendo la kubadilishana mate, yani romance, ndo lilikuwa linajiri kwa wakati huo. Kama kawaida nikafika geto na kumbwaga manzi yule akiwa na sketi ambacho nacho nilikivuta na kukitoa mwilini mwake. Hapo live live mzee, naona pango lilikuwa limenona na safi hata kwa kula. Nimelimeza funda moja la mate kwa tamaa iliyokuwa imenikaba. Basi na yeye akanyanyuka na kukaa pale kitandani, kisha akafungua mkanda wa suruali yangu na kuitoa maungoni mwangu. Kamanda nikabaki na boksa moja. Nayo bila uoga kukutana na nyoka akaitoa bana. Sasa hapo na yeye uso kwa uso alikuwa anatazamana na joka lenye jicho moja. Akanikamata kwa mkono wake wa kuume, kisha kwa mbwembwe akaanza kuipikicha pikicha kwa kuipeleka mbele na kuirudisha nyuma. Akaona itosha, akaiweka mdomoni na kuanza kuifinyia mautundu yake bana. Ile raha nilikuwa sijawahi kuipata kwa muda mrefu sana. Hivyo baada ya kuweka mdomoni nikaanza kuhisi hali ya kutoa wazungu. Kwa haraka nilimtoa ili nisimchafue, na yeye nadhani aligundua hilo. Akachomoka na kuishika mkono wake ukiwa unafanya kile kitendo kama cha kujichua. Basi hapo nilihisi kama nataka kupaa wanangu. Kumbe ndio mambo yalikuwa yanakuja bwana. Ndio maana yake kamanda nilirushwa steam na manzi, yani nilitoa nje kwa mara ya kwanza. Alitabasamu kidogo baada ya kuona vile, kisha akaniambia, sasa hapo tunaenda sawa. Basi tulienda hadi bafuni kwa kuwa ilikuwa bafu ya mule mule ndani, wala tukupata shida, ni kama tumefunga ndoa hivi. Tukaanza kuogeshana huku miili yetu tukiwa tunachezeana hapa na pale. Punde pia tayari akawa karudi katika hali yake. Sasa hapo sikutaka mchezo tena. Nikamwanzia mle mle bafuni, nikaweka mguu wake juu ya sinki na kisha nikainama na kuwa kama vile nachungulia kitu kwenye pango lake. Kidume nikapeleka mdomo wangu pale kunako. Mtoto alichoniambia nakumbuka, alisema maneno machache tu. Alisema eti nataka kudondoka. Basi mimi nikajaa kichwa, nikazidi kula pango. Mtoto sio akaanza bwana kulegea bwana. Ikabidi nimwache. Hayo macho ise, da sijui hata nisemaje ili uweze kunielewa. Nikamkokota hadi kwenye bedi, sikutaka kumchelewesha sana. Nilichokumbuka ni kuvuta drawer ya kitanda changu na kuchukua dhana ambazo nilitoka nazo Dar es Salaam. Nikatinga tayari kwa mechi.
Yaonekana alikuwa hajafanya kweli kwa muda mrefu, kwani nilipoingia alinilaki kwa kunikumbatia kwa nguvu sana, kisha akawa ananiminyaminya mgongoni, yani anamaanisha nizame zaidi, na mimi wala sina tatizo katika hilo. Kitu nikawa nazama hadi mwisho. Simwajua kifo cha mende unavyokuwa huru kuzama hadi unagusa ndani kabisa. Basi habari ndo hiyo. Kuja kutathmini tayari nilikuwa nimefunga goli mbili za hatari. We mwanaume ni balaa eh? Alianza sifa za kijinga na wakati mimi najua kabisa sijampa ule mzigo wenyewe. Kawaida hiyo, siku moja nitakupa dozi yenyewe. Hapo umenikata kiu kabisa, nikija tena nataka nikukate wewe. Usijali, karibu sana. Hapo alikuja kinywani mwangu na tukaanza kupiga romance kwa dakika mbili, na kisha alinyanyuka na kuvaa mavazi yake na kupoa mle ndani. Huo ndo ukawa mwanzo wa mchezo wetu ambao utotoni tuliuita mchezo mbaya. Msikilizaji, wiki mbili zilikatika huku kalika mchezo tukizidi kukaendeleza kati yangu mimi na Farida. Nakumbuka siku hiyo Farida alikuwa ametoka tangu asubuhi na ilisemekana atarudi jioni. Kwa hiyo pale tulibaki watatu tu, yani mimi, Sheila yule wa katikati na Lilian yule wa mwisho ambaye alikuwa kaenda kucheza huko anapopajua yeye. Yule Sheila alikuwa yuko pale pale nyumbani na muda ule anafua nguo sijui za familia zile au za kwake, hata sielewi. Basi mimi nikatoka zangu nje kama kawaida na boksi langu la juisi, nikaanza kunywa huku najipigia mruzi ambao hata sikumbuki ulikuwa unahusu wimbo gani. Yule mtoto akasikia niko pale. Ni kama alifarijika na moja kwa moja akazuga anaenda kuanika nguo kwenye kamba ambayo ilikuwa mbele ya kibaraza ambacho mimi nilikuwepo. Baada ya kuanika akanifuata pale nilipo na kisha akaanza kuongea maneno ambayo yani sidhani mtoto kama yule angeweza kuyanena. Nasikia unamla dada. We Sheila, unaweuka nini? We sema tu namla dada. Hebu kaendelee kufua basi. Basi sasa mimi nilikuwa nataka kukusaidia jambo lakini inaonekana huna mpango eh? We Sheila, hebu rudi rafiki yangu, njoo, njoo. Niambie kuna nini? Sema kwanza, unamla dada au haumli? Poa. Nimefanya naye, kuna nini kwani? Ulitumia kondom? Sasa wazani mimi namwamini msichana kama yule hadi nisitumie kinga? Kinga sitatumia kwa mtu ninayejua hana tabia za ajabu. Aha, hapo basi hilo la muhimu sana. Yule ni dada yangu, lakini kuwa makini naye, unaweza kuzikwa. Hapo kaenda viwanja, kirudi huko mbwi. Aliongea Sheila na kuondoka eneo lile kwa ajili ya kwenda kumalizia kufua. Maneno yake yalikuwa kama yameamsha jambo na kutaka kulijua zaidi. Nikasema lazima nijitahidi ili nihakikishe maneno yale kutoka kwa Sheila. Basi siku hiyo nilikaa nje kwa muda mrefu kuliko siku zote ili tu nimuone huyo Farida na muda na urudi na kuhakikisha maneno ya Sheila. Ndipo majira ya saa 4:30 za usiku nilisikia mtu kama ananyata kuingia eneo lile la nyumbani. Na mimi niliposikia hivyo nikajificha kwa pembeni kidogo ili nisionekane pale atakapojitokeza. Mara nikamwona Farida akiwa kavalia kimini kimoja matata sana na brazia moja ya ajabu mno. Kile kimini kiliishia juu ya mapaja, hali ambayo kama akiinama basi nguo yake ya ndani ingeonekana. Wakati huo ile brazia iliyokuwa ni kama chandarua, yani ilikuwa ina matobo matobo alafu ndani hakuvaa kitu chochote. Hali hiyo ilifanya chuchu zake zitoke nje kupitia yale matobo ya brazia aliyokuwa ameivaa. Farida aliangalia huku na huko, kisha alitoa kimkoba chake na kunyofua kanga mbili, moja alivaa chini na nyingine alijitanda kwa juu. Na baada ya kufanikiwa hilo alienda hadi lilipo dirisha lao na kuanza kumuita Sheila kwa sauti ya chini. Na baada ya Sheila aliitikia, akaulizwa kama baba yake yupo. Akajibiwa hayupo, na ndipo ahueni ya Farida alipoisikia kwa kushusha pumzi moja ndefu mno. Basi mimi kama kawaida yangu huwa sipendi sana kumficha mtu. Baada ya Farida kutoka pale dirishani alienda hadi ulipo mlango wao wa sebuleni. Na mimi niliona huo ndio muda mwafaka wa kujifichua mahala nilipokuwepo. Kwa mbwembwe nyingi sana nilianza kwa kupigia mruzi wangu ule ule ambao hauelewekagi ni wimbo gani unaoimbwa katika ala ya ule mruzi. Nilipoona kama kashtuka, lakini alijitahidi kuficha hisia zile na kuanza kunifuata hadi pale nilipokuwa nazugazuga na piga mruzi. Ah, kwani pia ulikuwa hapa muda mrefu eh? Aliniuliza swali ambalo wakati linakuja lilikuja na harufu ya pombe. Unakunywa pombe mwenzetu? Ah, nimetoka tu leo nikajikuta nimekunywa. Kwa hiyo na hayo mavazi ya ndani hayo utasema umetoka tu. Kwa hiyo vaso muda mrefu, si ndio mama? Ah, inaonekana ulinisubiri kitambo eh? Kama mzazi wangu vile, si ndio? Alinijibu Farida kwa maneno ambayo ilikuwa yana nia kuanzisha vurugu. Sikuwa na wasiwasi na shobo zake, bali nilimchukulia kama mtu asiyejielewa afanyalo. Nilimwangalia usoni kwa macho yaliyojaa hasira zilizochanganyika na huruma juu ya maisha yake. Na yeye aliniangalia kwa macho yake ambayo yalikuwa makavu na tayari kwa ajili ya uvurumai. Wakati huo Sheila alifungua mlango na kubaki mlangoni akitutazama tunachokifanya. Okay, hongera kwa maneno yako matamu, lakini nimeona kila kitu. Umependeza sana kwa yale mavazi, ila nashangaa kwa nini uliamua kuvaa makanga. Hayo ya kuhusu babwe. Jali biashara zako na si kukaa kwa kaka yako kusubiri kumuona Farida kavaaje au anafanya nini. Baridi limekupiga kutwa nzima, kisa unamsubiri mwana wa Donya. Utakufa na athma, mtoto wa kiume wewe. Unalelewa na ndugu zako, tafuta vya kwako bwege msiu. Aliongea Farida kwa nyodo na kunifanya nichanue tabasamu la kejeli kutokana na maneno yale yaliyomalizika kwa msonyo mrefu kutoka kinywani pake. Oh. Kumbe unaona kidomodomo eh? Pole sana binti, kama ulidhani mimi nitakuja juu. Umebugi sana. Na jambo usilolijua litakusumbua sana. Na mwisho wa siku utabaki unasonya sonya misonyo mingi tu. Endelea na kazi yako ya malaya. Si ndio inakufanya ulete dharau na kuniona mimi ni bwege? Kwa kuwa wewe unatafuta kwa kutumia mwili wako, na mimi nakaa kwa kakaangu bila kazi, si ndio eh? Niliongea huku nampa mgongo kwa ajili ya kuingia ndani kwangu. Wewe unadhani Mwana FA aliimba bure? Ingekuwa vipi kama kungekuwa hakuna malaya? Si ubakaji ungeongezeka kwa kasi ya ajabu. Acha niwe malaya ili niwalinde wadogo zangu wasibakwe kwa kuwamalizia hamu wanaume wenye tabia hizo. Usizani malaya kaumbwa ili awe malaya. Saa nyingine ni maisha tu. Maneno hayo yalinikumbusha maneno ya Mama Tuse na Tuse mwenyewe. Nikageuka na kumwangalia sana Farida, kisha nilitikisa kichwa kwa masikitiko na kurudi tena pale nilipokuwa nimesimama mwanzo. Hivyo Farida, hapa kwa babako umekosa nini wewe? Utake nini usipewe? Utake uende wapi ukataliwe? Naona dalili kusema eti hukupenda kwa malaya. Unafanya kwa sababu ya jambo. Jambo gani ambalo unalifanya linaleta faida kwa babako? Hao unaosema unawalinda wasibakwe, wewe uliwahi kubakwa hapo mwanzo? Wewe ulilindwa na nani ili usibakwe? Hebu aje chengo binti. Tena bahati yako ungekuwa anga zangu, ningekuchapa viboko kwa kuwashushia heshima wazazi wako waliokulea kwa kila hali, huku wakihakikisha kwamba unapata kila kitu muhimu. Nimekutana na malaya mimi. Malaya ambayo kama wangekuwa ni wewe, sidhani kama ungefanya yale. Wana malengo kuliko hata ya mtu ambaye si malaya. Eti na unasema hukupenda? Tamaa za mwili na vitu vikubwa zitakuponza wewe mpuuzi wewe. Niliongea maneno hayo kwa hasira sana, na yeye alitambua kwamba nimepata moto, hivyo alikaa kimya bila kusema chochote hadi pale nilipoingia ndani kwangu na kusikia mlango wao ukifungwa. Kesho yake Farida hakutoka nje kwa sababu ya aibu. Na mimi nilishukuru sana, kwani maneno yangu yawezekana ilimuingia ipasavyo. Siku ikapita bila kumuona Farida, na hatimaye wiki ikakata bila pia kumuona, bali nilikuwa namsikia tu akimuita mdogo wake. Ila nahisi alikuwa anatoka, sema akiniona anakimbia au kujificha. Atajua mwenyewe. Message sent. Ni maneno niliyojisemea siku moja baada ya kuona kimya chake kikiwa kikubwa mno. Kwa upande wangu msikilizaji, muda kukaa pale nyumbani kwa kaka ulibaki kama wiki mbili, na nilikuwa tayari kwa kuondoka baada ya wiki hizo. Nilianza kuwaaga pale nyumbani, hasa wale niliokuwa nawaona. Tulikuwa tumezoeana sana, hasa utani wangu ndio kama chachu kwao ya kuwa wanyonge baada ya kusikia kwamba naondoka. Wakati nimebakiza wiki moja niondoke pale nyumbani, likatokeza tatizo kubwa jingine. Hili ni tatizo kubwa kuliko matatizo yote niliyowahi kuyapata maishani mwangu.
Tatizo hili naweza sema ndilo haswa iliyonifanya nione Arusha chungu na mbaya sana kuliko mikoa yote niliyowahi kutembelea. Sheila. Acha nimtaje kwa herufi kubwa, kwani bila yeye leo mimi sijui ningekuwa wapi katika maisha haya mazuri ya kuajiriwa na serikali pamoja na makampuni makubwa duniani. Huyu kasababisha mimi nisiwe tena na maisha hayo. Najua wajiuliza kivipi, ila ngoja nikuhadisie sasa. Usikose katika sehemu inayofuata, sehemu ya 5 ya hii simulizi, kuweza kujua nini kilichopelekea mimi hadi kuchukia mkoa wa Arusha, lakini pia niliweza kubadilika kutokana na tabia zangu. Nini kilichoweza kunikuta? Basi usikose katika sehemu ya 5. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.